إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah. Na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha makatazo. Ndugu zangu, kila tunavyojipendekeza kwa Allah ndivyo tunavyopandisha imani yetu. Kila tukijipendekeza kwa Allah ndivyo imani yetu inavyozidi na tunazidi kuwa na mahusiano mazuri na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamshukuru Allah kwa mapenzi yake, amejalia mioyo yetu hukunjuka tunapojipendekeza kwake, na akajalia mtazamo wetu wa maisha huwa mzuri pindi tunapokosea tukifanya sulhu na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika rehma zake Allah akajalia tunapodumu kuomba msamaha ndivyo tunapofarijika, tunapata faraja katika yale yanayotuzonga. Na kila dhiki ikija huwa tunapata mapito kwa sababu ya kufanya istighfari, kumwomba msamaha yeye. Na tunapomwomba msamaha Allah kwa makosa yetu, basi akishaturidhia huturuzuku kwa namna ambayo hata hatukufikiria. Tunamshukuru Allah kwa mapenzi yake, aliweka wazi mlango kwamba tunapomkumbuka na kumtaja mara kwa mara na kumuomba, basi akatuhakikishia kwamba ninakuwa pamoja na nyinyi na maombi yenu ninayaitikia. Kila tunapojisogeza kwake ndivyo yeye anavyojisogeza kwetu zaidi. Hivyo maana yake ni kwamba anatupenda mno na hapendi kuona tunajikimbiza kimbiza. Na kujipendekeza kwa Allah anakokupenda sana Allah ni kule kuanza kufuata zile amri za lazima. Ukifaradhishiwa swala imekwisha faradhishwa, unajua ni tano, ukadumu nazo. Kufunga mwezi wa Ramadhani ni lazima, ukadumu nao. Kutoa zaka ukiwa umepata kiwango ukatoa. Kuhiji, Mungu akikupa taufiki ukahiji. Hivyo ndio vitu vya kwanza vya kujisogeza kwa Allah na kujipendekeza. Baada ya kuwa hivyo vinakwenda vizuri, Kinachofuata anachokipenda sana Allah subhanahu wa ta'ala ni kujisogeza kwake kwa hizi sunna ambazo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amezidumisha. Swala tano ni lazima, lakini Mtume akaweka na sunna za kablia na baadia. Kufunga Ramadhani ni lazima, Mtume akafundisha kuna kufunga Jumatatu na Alhamisi na tarehe 13, 14 na 15 ya kila mwezi. Katika swala kuna swala nyingine za duha na swala za usiku. Hizi zote Mtume sallallahu alaihi wa sallam akatufundisha, ndivyo vitu vya kujipendekeza kwa Allah. Kutoa zaka ni lazima, Allah akatufundisha, Mtume akatufundisha kuna kutoa sadaka, mpaka tukaambiwa inafuta ghadhabu za Allah. Sadaka inafuta ghadhabu za Allah na ni sababu za kupona wagonjwa wetu. Kwa hiyo vitu hivi alivyovifundisha Mtume vya sunna ni vitu vya kujisogeza kwa Allah sana baada ya kukamilisha zile fardhi tulizofaradhishiwa. Na tukifanya hivyo, basi mioyo yetu inakunjuka, tunazidi yakini yetu kwa Allah, mtazamo wetu wa maisha unakuwa mzuri kuliko mtu akijifanya ana mitazamo ya maisha wakati Allah amemkimbia. Hata mafungamano yetu na Allah yanakuwa ni mategemeo mazuri kwa kujisogeza kwake, lakini ukimkimbia inakuwa matumaini yako mara nyingi ni ya vitu vilivyokuzunguka, na hayo ni matumaini ya kufeli. Vitu vilivyokuzunguka kama ndivyo unavyovitumainia, vyote vinaondoka na wala huambiwi ni wakati gani kinaondoka. Lakini matumaini yako yanapokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala na yale mazuri aliyokuambia uyafanye ili uyasogeze, hapo matumaini yanakuwa yamekaa kwenye sehemu yake. Na njia ya kukaa kwenye sehemu yake matumaini hayo ni kujisogeza na kujipendekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ni wajibu wetu ndugu zangu, tujipendekeze sana kwa Allah kwa ibada hizi tulizozitaja, ili tuonyeshe shukurani zetu kwa aliyetuneemesha. Na kuonyesha shukurani zetu kunafungamana na mambo matatu. Shukurani iwe shukurani ina mambo matatu yawe yapo. Kwanza, zile neema ukiri kuwa kweli Mungu amekuneemesha. Usione ni ujanja wa maisha yako, ukiri kwamba Allah ndiye aliyekuneemesha. Amekupa nguvu, akakupa maarifa, akakupa kipato, akakupa mwelekeo wa kufanya, ukaneemeka. Hiyo ni nguzo ya kwanza ya shukrani. Nguzo ya pili, panapolazimika kusema useme, usifiche ukanasibisha neema na nafsi yako. Ndio yale ambao huwa anawakumbusha vijana mara kwa mara, anapokuwa ameulizwa na mwenzake, nini siri ya mafanikio yako? Lugha yake ilikuwa iwe mnasaba, kwanza amrudishie Allah, aseme alhamdulillah, Allah amenipa taufiki ya 1, 2, 3. Hapo unakuwa umesema vizuri. Lakini vijana maskini hujisahau, wakasahau kuna aliyewaneemesha. Nini siri ya mafanikio yako? Nyinyi kaeni tu mlale, si tunapambana kweli kweli. Ashakosea. Hivi mapambano tu kweli ndio yanakufikisha kwenye mafanikio? Unaweza ukapambana wewe kama umeshikwa na tumbo la kuendesha, upambani chochote, utaangalia tumbo lako tu. Kitu kidogo tu kinakufanya huna mapambano, huna chochote. Lakini Allah akakupa siha, afya, ukaweza kutoka, akili inafanya kazi vizuri. Hii ni taufiki ya Allah kufikia hayo mapambano unayoyasema. Kwa hiyo kumbuka, alhamdulillah, Allah amenipa taufiki ya 1, 2, 3. Hapo unakuwa umerudisha neema kwa yule aliyekuneemesha. Hukukatazwa kusema napambana, kweli unapambana, lakini amekupa taufiki ya hayo mapambano. Nguzo ya tatu ya shukrani ni kufanyia kazi yale aliyokuneemesha kwenye kumtii. Sio umeneemeshwa unafanyia kazi ya kumuasi kwa vile ulivyoneemeshwa. Kwa hiyo tukifanya hivi ndio tunakuwa tumefikia lengo la kushukuru na tumejisogeza kwa Allah, na Allah anazungumza ni wachache wanaofanya hivyo. Akasema kuwazungumza watu wa Daudi, Surat 7 aya 13, a'udhu billahi minash shaitani rajim, I'malu ala Dauda shukra, fanyeni kazi watu wa Daudi kuonyesha shukurani ya Allah kwa vitu alivyokupeni. Wa qalilun min ibadi ya shakur, na ni wachache katika waja wangu wenye kushukuru kisawasawa. Ndugu zangu, kujipendekeza kwa huyu aliyetuneemesha, ambaye anatoa hiba nyingi kwetu bure bure, hatulipii, ambaye tukikosea amefungua mlango wa toba na akatutangazia kuwa yeye ni Tawwab, mwenye kupokea kweli kweli toba, aliyetutangazia kwamba yeye ni Al-Ghafur na Al-Ghaffar, mwenye kusamehe sana. Tujipendekeze kwake ili hisia zetu za imani ziongezeke na ili Allah azidi kuturehemu kwa rehma zile ambazo ni rehma khasa. Ndugu zangu, haya maana ya kujisogeza kwa Allah na kupata hizi rehma ni maana kubwa sana, ni mafundisho makubwa ambayo tunayapuuza. Kujisogeza kwa Allah, kujipendekeza kwa Allah ni maneno makubwa mno katika maisha. Hivi ujisogeze kwa nani wewe? Na aliyekuumba ni yeye, akasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu ila wanitumikie. Sasa unajisogeza kwa nani? Hivyo ndugu zangu, unapojisogeza tena uwe na dhana nzuri kwa Allah siku zote, uweke tafaul kwamba nikijisogeza ananisogelea kweli na ananipokea. Uwe na dhana nzuri kwa Allah. Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu anasema, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qabla mautihi bi thalathati ayyam, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabla hajafa kwa siku tatu tu, zimebaki siku tatu tu atakufa. Nikamsikia yaqulu, akisema la yamutanna ahadukum, Mtume anasema asikubali kufa mmoja wenu. Maanake kama vile anakuambia usife, illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi azza wa jalla, ila ikifikia amekufa, amekufa akiwa dhana yake ilikuwa ni nzuri kwa Allah siku zote. Maana yake hakikisha dhana yako kwa Allah ni nzuri. Allah Ghafur, mwenye kusamehe, kuwa na dhana nzuri. Kwa nini tuwe tunakata tamaa? Kwa nini tujikimbize kwa Allah? Kwa nini tukae naye mbali wakati yeye anatangaza katika majina yake Alwadud, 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 mwenye kuwapenda waja wake mapenzi ya hali ya juu. Sasa anayekupenda anakunyoshea mkono, we unajikimbiza. Unakimbia nini? Unakwenda wapi? Halafu cha ajabu unamkimbia ambaye huna budi, lazima utamfikia. Unamkimbia halafu hakuna namna, lazima utakwenda kwake. Makimbilio gani? Ukimbiaji gani huu? Ukimbiaji wa kijinga huu. Kimbia alafu lazima utakwenda kwake. Umekimbia nini sasa? Si bora umkimbilie kama yeye anavyokukimbilia. Allah ni Ghafur, ndugu zangu, mwenye kusamehe. Allah ni Rahim, mwenye huruma sana kwa waja wake. Ni Tawwab, mwenye kupokea toba. Shakur, mwenye kuzipokea shukrani za waja wake. Hivyo sio wa kukimbiwa huyu, bali ni wa kukimbiliwa. Tujipendekeze ili aturehemu rehma zile khasa, ili awe na sisi tujisikie tuna ile niko na Allah kuweko hasa. Yaani kuna wakati mtu anapata rehma za Allah, sio rehma khasa, wala kuwa yuko na Allah sio yuko hasa, ni ile rehma ya wote, au yuko na Allah kwa maana ile ya wote. Rehma khasa ni vipi? Rehma khasa ni baada ya zile rehma za watu wote. Rehma za watu wote, Allah kwa kuwa ni mlezi anawapa watu wote mvua, jua, pumzi wanavuta wote, hata wanaomkataa wanavuta pumzi, kipato anawapa wote, afya wanatembea wote, wako vizuri tu. Yeye ni mlezi, anawapa wote.
Lakini kuna rehma hasa, umejisogeza kwake akakwambia nimekukubali, nimekupokea. Hizi ni rehma hasa. Mimi nimekuwa sikio lako, nimekuwa mkono wako, nimekuwa mguu wako wa kutembelea, nimekuwa jicho lako la kuonea. Allah huwa anasema hivyo. Hizi ni rehma hasa. Lakini rehma za kupewa mvua au kupewa mali, hizi walipewa hata Firauni na Karuni, wote walipewa, hata waasi wanapewa sana, sio za kujivunia. Hizi umepewa basi shukuru tu, lakini sio ya kujivunia kwamba mimi niko na Allah na amenirehemu. Tujisogeze kwake pia, tuhisi niko na Allah kule kuweko hasa. Kuweko hasa ni vipi? Sikiliza aya hii itakupa mwangaza. Suratul Mujadala aya ya 7, Allah anasema hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard, hivi wewe hukujua ya kwamba Allah anajua vyote vilivyoko mbinguni na vilivyoko ardhini. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, hakuna watatu ambao watakaa faragha wananong'ona ila Allah ni wanne wao. Manake yuko nao, mtu yoyote yuko naye. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum, hawapatikani watano wamejitenga wananong'ona nong'ona ila Allah ni wasita wao, manake yuko nao. Wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu, wala hawapatikani wachache kuliko hao au wengi zaidi ila Allah yuko nao popote walipo. Maanake hapa Allah anajitangaza, huna pa kukimbilia ila mimi niko na wewe, na kujua na kukagua mambo yako, ninaelewa, ndiye ninayekupa chakula, ndiye ninayekupa pumzi. Huku kuwa na Allah kwa mtindo huu sio kwa kujivunia, huku ni kwamba wewe unakaguliwa. Allah niko naye, ananikagua makosa yangu, ananikagua kwamba ye ni mlezi, sio ya kusema si wote bwana tuko na Allah, bwana tuko na Allah. Uko na Allah namna gani? Namna ya kukaguliwa, sio ya kujivunia. Unatakiwa uwe uko na Allah kwa namna nyingine hasa. Sikiliza kwenye Qur'an, Allah anasema hivi, hii ni yenye kujipendekeza hii. Suratul Baqara aya 153, ya ayyuhalladhina amanu, nyinyi mlioamini, istainu bisabri wassalat, jisaidieni, takeni msaada kwa Allah kwa njia hizi, kuwa na subra, jikazeni muwe na subra na kwa kuswali. Inna Allaha ma'a sabirin, Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Huu pamoja, hii ndio nzuri. Mimi niko pamoja na Allah kwa sababu Allah yuko pamoja na wenye kufanya hivi. Hii ndio mtu unaweza ukajivunia, alhamdulillah, niko hivi, Allah yuko pamoja na mimi. Lakini niko pamoja na Allah huku namkataa, yuko pamoja na wewe anakukagua, sio ya kujivunia. Sikiliza nyingine, Allah anasema katika Suratul Nahli aya 128, inna Allaha ma'al ladhina taqaw, Allah yuko pamoja na wale wacha Mungu, walladhina hum muhsinun, na wale ambao wanamwabudu Allah kama wanamuona na wanakuwa wema kwa viumbe wa Allah. Yuko pamoja na watu hawa. Sasa je, hayuko pamoja na wale waasi? Wale waasi pia yuko pamoja nao namna gani? Lakini pamoja yake pamoja na waasi kwamba anawakagua ili uasi wao usiwapite. Sasa huyu hafanani na huyu. Huyu Allah anatangaza niko pamoja na wewe kwa sababu wewe ni mtu mwema. Huu ndio umoja wa kujivunia. Tujipendekeze kwa Allah awe pamoja na sisi, aturehemu rehma za namna hii. Ndugu zangu, na Allah anasema wattaqullaha wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, mcheni Allah na mjue ya kwamba Allah yuko pamoja na wacha Mungu. Tuwe hivyo ili tuwe pamoja na Allah kwa sifa hizi. Hizi ndio za kujivunia, tupate kuwa na Allah maana hasa. Hapa mi niko na Mungu, hapa Mungu anapenda kikao hiki, hiyo ndio nzuri. Lakini Mungu yuko na watu wake wote bwana, watu wake wote ni kweli, kwa maana ya ukaguzi, kwa maana ya kuwapa riziki, hiyo sio ya kujivunia.
Ndugu zangu, tujipendekeze kwa Allah ili imani zetu zipande, ili mioyo yetu ikunjuke, ili mitazamo yetu ya maisha iwe mitazamo sahihi. Tuijenge dunia kwa namna inayomridhisha Allah. Tukifanikiwa hivyo, tutakuwa dunia tumeijenga na imetupeleka akhera daraja za juu. Tusipojisogeza kwa Allah, tutajenga dunia kwa maana ya kutupeleka motoni. Tumeijenga lakini tunakwenda motoni. Mungu atulinde na shari hiyo, kwa sababu zote mbili zinawezekana. Mtu amejenga makasino, amejenga dunia, lakini ameijenga vipi? Kwa kutengeneza baa zinampeleka motoni, lakini amefanya yanayomridhisha Allah, dunia imependeza na inampeleka peponi. Allah atujalie kuwa wenye kusikia na kufuata yaliyo mazuri. Barakallahu lana bilqurani alazim wa nafa'ana bisunnati nabiyyihi alkarim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale yaliyotukataza. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, man lazima alistighfar, yule atakayedumu kufanya istighfar, kumwomba Allah msamaha mara kwa mara, ukadumu na hilo, ukakumbuka nimekosea, astaghfirullah astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, ya Rabbi, na kuomba msamaha, narejea kwako, nisamehe. Ukadumu kufanya hivyo, jaala Allahu lahu min kulli hammin faraja, Allah humjalia katika kila kero anayoipata anapata faraja. Wa min kulli dhiqin makhraja, na katika kila dhiki anapata njia ya kutokea. Mungu anafanya hivyo. Warazaqahu min haithu la yahtasib, na anamruzuku mtu huyu mwenye kudumu na istighfar, anamruzuku kwa namna ambayo hakufikiria. Ndugu zangu, tudumu na istighfari sana, tudumu kuomba msamaha sana. Inawezekana kusamehewa wewe au kusamehewa mimi mmoja tu kwenye eneo langu ikawa ni rehma kwa wote. Tunaweza ikawa watu wachache wamesamehewa kwa kuomba msamaha wakapona mambo mengi mazito. Kwa kila mmoja wetu adumu istighfar na amfundishe mwenzie na amkumbushe mwenzie kwamba hatujakuwa kamili, tumuombe Allah atusamehe. Tukiwa hivyo tutakuwa wenye kufanikiwa. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum wal amwat. Allahumma ighfir lana walwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana walwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana walwalidina warhamhum kama rabbawna sighara birahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha yadhkurukum wad'uuhu yastajib lakum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lam ma taf'aluna. Qumu ila salati yarhamukumullah.